Inaangaliwa mpaka huko nje, mpaka BBC, CNN. Ni madharau ya hali ya juu, lakini haina shida kwa sababu as long as he remains focused. Hata before he got into power, kuna wakati huko Migori tu na Kakamega alienda, na unajua waliweka machoo na kila kitu ili asikanyange hapo. Wakati ule tulikuwa tunaita tanga tanga. Kama alisurvive siku hiyo na ile uchafu ya choo walimwagia yeye na barabara yote, kama tulisurvive wakati huo, viatu hata ni nzuri sana, haina shida. Waendelee kufanya hiyo mambo ya upuzi, ni mambo ya madharau, lakini kama Mungu amekubali yeye kuwa president, mwenye alimtupia viatu hataweza kumkataza. Na nusu ikielekea miaka ya tatu, hatujapata amani ya kufanya kazi vizuri, kwa sababu kila wakati unaona anapigiwa kelele hapa na pale, anasumbuliwa. Kuna wale watu wanatumia pesa yao alafu wanaharibu kazi yake, na hivi sasa wanajiunga kukua opposition. It is their right kukuwa na opposition, lakini kuandamine kazi ya watu wengine, kuharibu kazi nzuri ambao mtu anafanya, kwa sababu ukiangalia mahali ambao tumetoka, ile debt ambao president wetu alinherit ni nyingi sana, na kama sio yeye hata hatungeweza kusimama siku ya leo, lakini yeye amejitahidi, amelipa hizo debts, amejitahidi, ameintroduce mambo ya SHA ambao ile NHIF ya zamani kulikuwa na cartels mingi ambao walikuwa wanaharibu pesa na pesa ya umma, na tena amefanya maendeleo mingi sana na hata kuleta watu wote katika serikali yetu broad based, na wengine hawafurahii kwa sababu hawataki stability kuje, na kwa hivyo president wetu Uhuru, the former president, tulikuwa tumempatia miaka yake 10. Yangu ni kumwambia anafaa kupumzika, sio kutumia mali ambayo Mungu amempatia kuharibu haribu usalama wa hii nchi. Na vile tena wameungana na Matiang'i. Kwanza mimi nikikumbuka siku ambayo tulienda State House, wakati Matiang'i alikuwa CS ya Internal Security, mpaka alisema yeye na president walisema Waborana ni refugees, na president mwenyewe aliongea lugha yake na akasema loyalty yenu iko huko Ethiopia. Na hivi sasa nikiona hata anajaribu kuwa president nasikia vibaya sana, na mimi nitajitoa kwenda kucampaign kwa ile statement walitumia kwetu siku hiyo, kwa sababu sisi ni Wakenya na alisema sisi ati ni refugees. Na hata kuna wakati walikuwa wanasema tunahamishwa kutoka hapa Marsabit, ama hata Marsabit iende upande wa Somalia ama nini. Walikuwa na siasa mbaya, na kwa hivyo hata hiyo miaka 10 vile iliisha, tunashukuru.